Hii ni ya kawaida katika maeneo ya mipaka Afrika Mashariki. Msururu huu ni gharama na inachangia asilimia 25 ya tozo kwenye gharama za usafiri. Madereva wa malori nao wamekuwa wakiathirika.
Matajiri hawajawajali kimaslahi. Kwa hiyo unakuta mtu umepewa labda 500,000, sawa bwana, unakaa pale muda wa wiki 2, ile yote inaishia pale. Ukianza kuingia nchi za watu tunapata usumbufu mkubwa.
Lakini kuna changamoto nyingine hata kabla ya kuvuka mpaka. Magari haya yanasubiri kuanza safari ya kwenda mikoani na nchi jirani. Changamoto kubwa imekuwa muda mrefu unaotumika katika kuvusha mizigo mipakani, hali ambayo imeongeza gharama za bidhaa kwa wananchi wa kawaida. Kwa sasa malori hulazimika kusimama kwenye vituo vya ukaguzi mara mbili, mara moja upande huu na nyingine moja upande wa pili, na kuwasilisha nyaraka za usafirishaji bidhaa. Kwa kuweka pamoja wakala wa forodha wa upande tofauti katika eneo moja, wakiwa na vifaa vya kielektroniki vya kutunza kumbukumbu, kunaelezwa kuimarisha utendaji kazi na kupunguza gharama za kufanya biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
We expect to reduce the time it takes to cross the border by 40%, and by so doing significantly reducing the cost of transport.
Tunatarajia kupunguza muda unaotumika kuvuka mpaka kwa kiasi cha asilimia 30, na kwa kufanya hivyo tutaweza pia kupunguza gharama za usafirishaji.
And we are hopeful that the gains will be translated in the cost of goods, and that's reducing the goods at the consumer level.
Tuna matumaini kuwa hata gharama za bidhaa zitapungua na hivyo kuwa nafuu kwa mnunuaji.
Tanzania na Kenya zilitia saini makubaliano kuwezesha jengo la kisasa la thamani ya dola milioni 5.7. Ni uwekezaji ambao unatarajiwa kwamba utaleta afueni katika siku za hivi karibuni. Tulana Bohela, BBC, Dar es Salaam.